Morning guys, so siku nyingine tena tunaanza siku yetu, tunajiandaa kwenda kazini na ma uniform zangu pale na kila kitu nakuwa na kihifadhi hapa. Hichi ni kama chumba ambacho nakiweka vifaa vyangu vyote vya kijeshi, nakuwa naweka kwenye chumba hichi, sitaki kuingiliana na vyumba vingine ambao tunalala, naweka vitu vyetu ambavyo vya civilian vya kawaida. Sasa hichi chumba kidogo kimekaa kiwanaume wanaume, kwa hiyo nikikuonyesha, sitaki sipende sana kuonyesha nguo zangu, lakini siku moja nitatengenezea content ya kuonyesha uniform zangu za jeshi, uniform za jeshi za Marekani, patching zake zilivyo na zina maana gani, vitu kama hivyo nitaonyesha siku moja, nitatengeneza. Lakini leo bwana, nataka niongelee kitu kimoja ambacho muhimu sana kwa wale wageni ambao tunakuja Marekani, tunataka kuishi Marekani. Unajua kuna mtu anakuja Marekani kutembea na kuna mtu anakuja Marekani kuweka mizizi hapa, kukaa hapa for a long time, umeona, kutengeneza generation wealth au family wealth hapa Marekani. Hasa nataka niuzungumzie jinsi gani unaweza kufanikiwa kwa wale watu ambao wanakuja Marekani na wanakaa hapa, wanataka kukaa hapa, pengine wastaafie hapa. Unajua kitu kimoja kizuri about America, ukistaafu Marekani, man, you can travel na kwenda kama ulifanya kazi nzuri. So sasa jinsi gani utastaafu na kazi nzuri ambayo itakuwezesha wewe ukaenda ukarudi nyumbani Tanzania, ukarudi nyumbani Kenya, ukarudi nyumbani Uganda, ukaenda kuishi nchi za ambazo ukaishi hata Europe, ambazo nchi ambazo ni cheaper, ukarelax for the rest of your life, still unapiwa unalipwa na mshahara wa Marekani. Lakini kabla kupata hizi pension za kulipwa na vitu kama hivyo vizuri, all this good stuff, je, jinsi gani unaweza kuendelea Marekani? Ndio leo tuseme mimi ndo siku ya kwanza nimefika Marekani. Je, nina mipango gani ya kufanikiwa Marekani? Mipango ni muhimu sana, umeona? Otherwise kama unakuja Marekani kuchungulia, kama watu wengine wanakuja kuchungulia nakwambia, napiga box napata dola 500 narudi Bongo. Napiga box napata dola 1000. Yeah, but man, for how long you gonna keep that? Umeona, kuspend labda pesa ya ndege kwenda na kurudi. Yeah, utawalingishia watu, unaenda Bongo, unakuja Marekani, unaenda Bongo. At the end of the day is not sustainable. Umeona, sio kwa muda mrefu, utakuwa ni nyumba ya matope. Umeona, sawa sawa, unakuja hapo unacheza kidogo, unapata vidola 200, 300, 500, unarudi Bongo. That's not sustainable. Kama unataka kutengeneza utajiri, na nimekuja kugundua Marekani utajiri, ukizungumzia idea ya utajiri, wacha niendelee kuvaa alafu tuendelee kunini. So idea ya Marekani ya utajiri tofauti na idea ya nilivyokuwa Tanzania ya utajiri. Unajua kwa sababu gani? Tanzania utajiri lazima mtu awe anamiliki kampuni yake, au anamiliki biashara yake kubwa aendeleze, umeona, aajiri watu, umeona, vitu kama hivyo ndo anatengeneza pesa, which is a good thing. Na Marekani kuna watu matajiri kwa sababu wametengeneza biashara zao, they are investors, they are business owners, lakini majority of people Marekani sometime wanaweza ukawa tajiri. Nategemea utajiri unamaanisha nini kwako wewe. Kwa mimi, kwa mtu ambaye anafikiria utajiri ni kuwa kama bilionea kama Elon Musk, okay, mwachie Nasibu Abdul mambo hayo. Okay, lakini kwa watu ambao wanafikiria utajiri ni kuwa na pesa ya kutosha kwenye bank account ambayo unaweza ukaishi mpaka ukastaafu na ukaiachia generation yako, kiasi ambacho unasema yes, I made it. Na Marekani nimekuja, baada ya kufika Marekani nimekuja kugundua kuna watu wengi Marekani wanaishi katika utajiri ambao labda kwenye bank account wana dola milioni 1, dola milioni 2. Dola milioni 1, my God, that's a lot of money, man. That's a lot of money. Unaweza ukawa kwa Marekani, nchi ambayo ina kazi na opportunity nyingi, ukastaafu na ndani ya bank account yako at least una milioni 1 as a saving. Sikwambii kama sijui pesa ambayo umeinvest sijui nini, as a saving tu ukawa na dola milioni 1 umeiweka. Maana yake hiyo ni pesa ambayo unaweza ukafanya kazi ya kawaida, kazi ambayo hautumii jasho. Unaweza ukafanya kazi labda ya Uber au Bolt au Lyft, hizi kazi za kuendesha, kazi ambazo wewe your own boss ambao hutumii nguvu. Unaweza ukawa umefanya kazi ngumu kipindi cha ujana wako, lakini katika kuretire, uvoretire unaanza kufanya kazi ambazo ni rahisi, ambazo hazikuconsume a lot of time, ukawa mbali na familia yako, mbali na watu ambao unawapenda, mbali na routine yako ambayo unaipenda, labda kupumzika, kuangalia movie. Unafanya kazi on your own pace, lakini ni pesa ambayo ni nzuri ya kuretire nayo, au dola 500,000, dola That's different. Ndio maana nikamwambia kuna utofauti wa mtu ambaye amefanikiwa Marekani na mtu ambaye ni mtu ambaye ana pesa Marekani na mtu ambaye ana pesa Bongo. Bongo ukiwa lazima ili mradi uwe na pesa lazima umiliki biashara na vitu kama hivyo. Huku unaweza usimiliki biashara, unaweza kuwa umeajiriwa na ukatengeneza pesa nzuri ambayo ukasave at the end of the retirement, unaingiza pesa ya kuretire. Umeona? Kimfano, let's say military example, nikupe example ambao hai napenda kutoa mifano. Mfano upo kwenye jeshi, umeona? Ukiretire ndani ya jeshi, na tukizungumzia retirement ya jeshi, kwa watu wengi tunaokuja hapa as immigrant hatuwezi kuretire jeshi. Kwa sababu gani? Retirement ya jeshi kwa Marekani inahesabiwa ni miaka 20 ndani ya jeshi, which most of people ambao tumekuja hapa tushafika labda miaka 30, unaona, miaka 37, miaka 40 pengine. Kwa hiyo kuretire na ndani ya jeshi kwa miaka, kuchukua miaka 20 kuliserve jeshi la Marekani, which is not a reality. Lakini let's say umekuja hapa labda miaka at your 20s ukaingia jeshini, si ndivyo? Pata bahati, vijana sana wameingia wamepata bahati, umesave miaka 20 umeretire, maana yake kuna pesa ambayo disability utapewa, kuna pesa ambayo utapewa kama pension yako ya retirement. Kwa hiyo utakuwa unaweza accumulate, pengine kwa mwezi unaweza kuingiza hata pesa dola 6,000, dola 5,000, umeona, kwa mwezi as a retirement, dola 4,000 kwa mwezi as a retirement. That's a lot of money, man, kwa kuretire. Kwa hiyo kama unaenda kuishi Bongo kila mwezi una uhakika pesa hiyo, lakini at the same time unafanya tu biashara yako vidogo, unafanya kazi ndogo ndogo, that's a good money. So kabla hatujaongea huko, jinsi gani unaweza kufanikiwa Marekani? Kwa sababu kufanikiwa Marekani, watoto wengi wa Marekani, wachana na wale wavivu, watoto wengi wa Marekani wamelelewa katika makuzi ya kufight na kupambana na kufanikiwa Marekani. Watoto wengi waliozaliwa Marekani wametengenezwa kwa ajili ya system ya Marekani. Kwa hiyo unakuta unaweza ukawa umekuja immigrant, sasa immigrant tunakuja, je, unafanikiwaje Marekani as a immigrant? Umeona? Kwa sababu immigrant sisi tuna changamoto, tumelelewa labda nchi zetu zilipotoka huko Afrika, tumelelewa kutokana na jinsi ya kufanikiwa na system ya Afrika. Alafu unakuja kwenye Marekani, system ni tofauti. Umeona? Jinsi ya kuendea mafanikio ni tofauti. Je, unawezaje kufanikiwa? Unawezaje kucompete na watoto ambao wamelelewa hapa, wameandaliwa kwa ajili ya maisha ya Marekani? The kids here, watoto wa Marekani, they are very confident. Umeona? Kwa sababu wamelelewa hivyo. Je, tunawezaje kuwa take over na kufanikiwa? So kitu cha kwanza unachotakiwa kukifanya, I'm prepare my meal, chakula changu kabla sijaenda kazini. So kitu cha kwanza unatakiwa kufanya ili mradi ufike mbali Marekani, cha kwanza umeona ambacho hichi tunakikosa, hichi kitu ambacho sisi wa Afrika tuna lack sana, na pengine tuna lack kwa sababu malezi ambayo tumelelewa nyumbani ni malezi ambayo tunakosa confidence. Umeona, sisi wa Afrika ni katika wazazi wa Kiafrika ni katika wazazi ambao nahisi takwimu zinaongoza kwa kuwaambia watoto wao no, no, no mara nyingi sana katika ukuaji wao. Huwezi kufanya hicho, acha, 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 usiguse hicho utaharibu, usiguse kile utaharibu. Umeona? Kwa hiyo ili inatuathiri sana katika ukubwa wetu kuwa na confidence. Umeona, tunakuwa tuna lose confidence sana katika kufanya mambo ya maana katika maisha sana. Sasa kitu ambacho unatakiwa ili mradi ufanikiwe Marekani, practice confidence. Watoto ambao wamelelewa hapa, sisemi wa kizungu, ni watoto ambao wamelelewa hapa Kimarekani, wengi wanakuwa na confidence. Kutokana umepata wapi hiyo confidence? Wanalelewa katika mazingira kwamba hawaguswi. So nakwambia kutompiga mtoto kuna positive impact na kuna negative impact. Umeona? Umeona, sisi wa Afrika tutasema oh, unatakiwa umfunze sometime, umkanye nini, lakini kuna positive impact kubwa sana unamwekea yule mtoto kwamba watoto wengi wa kizungu wana confidence kubwa sana kwa sababu wamekuwa katika malezi, hawapigwi, hawaguswi, hawaambiwi sana no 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 no, waambiwa yes, just play, fanya hicho unachotaka nini. Anakuwa anasikilizwa pia akiwa emotional. Unajua sisi wa Afrika tunakatazwa kuongea, umeona, sasa ukiwa katika mazingira ambayo uncomfortable, mazingira ambayo labda unahisi ni emotional, labda unataka mtu wa kuongea naye, mtu mzima ambaye akusikilizi. Watu wazima hawakusikilizi, wengi wanakwambia mtu mzima anajua kuliko wewe. Wewe mtoto umezaliwa una miaka 5 tu, una miaka 9 tu. Kwa hiyo unakuwa upati Sehemu ya kusikilizwa kama mtoto, na mtoto naye ana matatizo yake, ana shida zake, ana jinsi anavyofikiria, lakini sisi wa Afrika wengi tuna ignore watu ambao ni minority. Umeona, watoto wengi ambao ukishakuwa mdogo, mtu akishakwambia miaka yake tu ni mdogo kuliko, unaanza kumuignore, unahisi kwamba hana wisdom, sio mwerevu kuliko wewe, wewe umeona maisha sana, umeishi sana. So ile inakuwa inatupunguzia confidence sana. Watu wengi tunakuja Marekani bila kujua, unconsciously wenyewe wa Marekani wazungu wanaita, unakuwa unapunguka confidence ukiwa kazini. Umeona, unaweza kuwa unataka kufanya kitu fulani ambacho kingesaidia pale jamii yako ya kazini au maendeleo yako binafsi, au watu wangekupongeza kwa hiyo idea yako, lakini unakuwa unaogopa kuongea, labda unaogopa kufanya kwa sababu you lose that confidence. Sasa kitu ambacho unatakiwa kukifanya ukiwa Marekani, gain that confidence, practice your confidence. Umeona? No.
So unachotakiwa uwe na confidence. Umeona, confidence bwana, unabidi uitafute. Kama huna confidence lazima ugain confidence. Uwe mtu ambao wa kujiamini mawazo yako, wa kuamini unachokifanya. Umeona, nchi ya Marekani ni nchi ambayo inakaribisha kila mtu. Umeona, kila mtu anaweza kawa Marekani. Wanakwambia this is the land of the brave and what? The land of the free and the home of the brave, ndivyo? Kwa hiyo ni nchi ambayo kila mtu anaweza kufanikiwa hapa as long unakuwa unajua unakuwa na strategy nzuri ya kuendea mafanikio yako na kujiamini katika unachokifanya na be proud kuwa wewe. Umeona, Marekani haibagui, ubaguzi upo, siwezi nikakwambia ubaguzi hamna, lakini ni nchi ambayo imeweka katika system ambayo mweusi anaweza kufanikiwa hapa Marekani, uwe Mwafrika, uwe Black American, uwe mzungu, uwe mtu umetoka Korea, mtu umetoka sijui China, umetoka India, na watu wanaongoza kwa kipato kikubwa, asilimia nyingi ni watu wametoka India Marekani. It's very amazing. Like, ukiachana na wale wazungu akina Elon Musk na Bill Gates sijui na Mark Zuckerberg, ukiachana na hao top top, nazungumzia watu ambao average, ambao binadamu, watu ambao tunafanya kazi kawaida. Watu wengi wenye kipato kizuri ni watu wanatoka India, sio hata ambao wazaliwa hapa, wamezaliwa hapa, labda wamekuwa watu kutoka India, kutokana wamekuja hapa, wameingia kwenye masystem ya teknolojia na IT na makampuni makubwa makubwa ambao wameajiriwa, wanaingiza kipato. Kwa hiyo at the end of the day, be confident with who you are. Usiwe mtu ambao wa kuogopa ogopa. Waafrika wengi tukiwa wageni Marekani tunakuwa watu wa kuogopa ogopa, tunajidoubt. Umeona, sometimes hiyo inatokana na sisi tulivyolelewa. Umeona, sijui kweli nitaweza kufanikiwa hapa, sijui kweli wazo langu litakuwa zuri. Unakuwa hata darasani sisi Waafrika ni watu ambao watu wachache sana darasani ni watu wa kunyoosha mikono na kujibu maswali. Wengi wa Afrika darasani tunakaa kimya, tujibu maswali. Mtu anaweza kauliza swali ambalo unalijua unaweza kujibu. Hatuna confidence ya kuongea. Tumelelewa katika mazingira ya wazungu, watoto wao wana confidence kiasi cha kwamba it's very surprising. Unakuta mtu kutoka Afrika ya miaka 30 anakuja kushindana na mtoto wa miaka 20 wa kizungu au wa African American au mtoto wa Kimarekani hapa, ana confidence kumshinda mtu ametoka Afrika na miaka 30 na kwa sababu confidence yetu wa Afrika ni ndogo sana. Tengeneza confidence. Na nimekuja kugundua kuna rafiki yangu mmoja, yeye ni Mkorea, South Korea, sababu North Korea wakina Kipanki wale hawakubaliana na Marekani, wengi hawawezi kuja hapa Marekani. Lakini South Korea, rafiki yangu nipo jeshini, nipo kampuni naye moja, nafanya naye kazi pamoja sasa hivi, ni Mkorea. Huyu jamaa bwana amefika hapo kwenye kampuni karibu ana mwaka. Mimi ndo kwanza nimefika hapa na naendea mwezi sasa hivi, lakini ana mwaka hapa. Lakini jamaa watu wengi wanamchukulia poa poa hapa kwenye kampuni kwa sababu yani jamaa hana confidence, unaona? Hana confidence. Watoto wa kizungu na watu waliomzunguka wanamchukulia, it's just this guy. So ile ina hata yeye mwenyewe hana confidence, hajiamini, kila akitaka kufanya kitu anahisi kabla ataharibu, ana nini. Sasa najiuliza, man, if you wanna be successful, man, be proud of who you are, man. Umeona, mimi nimefika hapa na nini tu, watu wenyewe wananikubali, wanaona ya jamaa say, wanaanza kuwa curiosity na maisha yangu ambayo kabla sijajiunga jeshi nilikuwa nafanya nini, nimetokea wapi, kwa sababu ile confidence nawaonyesha, man, as if labda ni sijui nimeipatia wapi say. Kwa hiyo na sio kama hii confidence labda nimekuwa tangu mdogo na nayo, ni kitu ambacho unakitengeneza na kuwa unajiamini, unajiamini unavyoongea, unajiamini ulivyovaa, unajiamini hata unavyovaa. Ndio maana nakwambia kuna siku nitengeneza content nikamwambia kuwa smart katika na kuwa msafi, kuwa msafi, gari yako hiyo safi, wewe mwenyewe unanukia, upo safi, kila kitu chako umekuwa squared away. Man, confidence inaanza kutengenezwa katika vitu vidogo vidogo. Sasa kitu kingine ambacho watu wanakuwa na kinakuwa kina lack confidence na watu wengi wanakuwa wanashindwa kujiamini, jifunze lugha.
Kama huwezi kuongea Kiingereza. So nawaambia kila siku, mimi nikiwaambiaga hivyo wanaitwa wanadhani labda napenda sana kusema, "Oh jamani, jifunzeni Kiingereza, jifunzeni lugha ambao mnaenda." Mimi nasemaga Kiingereza ambao watu wengi ambao tunakuja Marekani, si ndivyo? Ukiachana na lugha ngumu ngumu huko wanaenda Ujerumani utajitesa kujifunza Kijerumani wakati ukiwa mkubwa ni ngumu. Lakini sisi ambao tunatoka Afrika wengi wetu tuna ile advantage ya kuwa tushakuwa na ile tumesoma syllabus ya Kiingereza cha chuo, japokuwa Kiingereza cha shule cha Tanzania sio ni Kiingereza ambacho cha kuongea jamani. Hicho ni kitu kingine ambacho nimekuja kujifunza nilipofika hapa Marekani. Marekani wanaongea Kiingereza tofauti na kile tunaongea. Yaani kinafanana, which is basic. Shule tunajifunza basic. Lakini jifunze Kiingereza kama utaweza kuangalia movies, angalia culture Marekani wanavyoongea, wanamaanisha nini, jokes zao, wanataniana vipi, imradi uweze ku get along. Unajua unavyojua kutaniana na watu ni jinsi ambavyo unaweza kuescalate na kupanda na kufanikiwa Marekani au nchi yoyote. Jinsi utani unaongeza nini relationship kuwa nzuri, uhusiano na watu kuwa mzuri, kwa sababu unaweza kutaniana na watu, unaweza kuget along, ku get along kwa Kiswahili ni nini? Kuendana na watu tofauti tofauti, si ndivyo? Kwa hiyo ni muhimu muhimu sana kujifunza lugha, na hivyo ndo unaweza kutengeneza confidence, kwa sababu siwezi nikawa na confidence, naweza nikakwambia, "Oh, kuwa na confidence, kuwa na confidence," lakini kama hauwezi kuongea lugha ya watu ambao wamekuzunguka, huwezi ukawa na confidence. Hata kama una wazo zuri la kufikisha labda kwenye kazini kwako, huwezi ukalifikisha. Kwa sababu gani? Huwezi kucommunicate. Umeona? So it's a good thing, na nakwambia ni priority, kitu cha kwanza ukifika Marekani au ukifika nchi ambazo wanazungumza Kiingereza, jifunze kwa hali na mali. Au akijua labda una ndoto ya kuja huku, labda unafanikiwa na unamalizia process ya kuja Marekani, jifunze kwa hali na mali culture ya hiyo nchi unayoenda, na pia jifunze lugha unayoenda. Sasa nazungumza nchi ambazo wanazungumza Kiingereza, jifunze Kiingereza. Umeona, hiyo itakusaidia ku boost your confidence. Mimi mwenyewe nilipata shida sana nilipofika hapa. Umeona, Kiingereza nakuwa labda ni kile cha kupigia chenga, lakini kila unavyoingia jeshini unakuja kugundua, man, ili mradi ufike mbali hata jeshini, ili mradi ufike mbali katika hizi kazi za Kimarekani, lazima uweze kucommunicate nao. Kwa hiyo unakuta nikaanza kutia jitihada na hali na mali ili mradi niweze kucommunicate na watu ambao wamenizunguka. I say, I love ndo uzuri wa, natoka off topic kidogo, uzuri wa kuishi kambini sometime na kwa hamna traffic sana kuliko kuishi nje ya kambi. Watu wengi wanakwambia, "Ah, chukua BAH naenda kuishi nje ya kambi," lakini ukiishi nje ya kambi sometime kuingia kambini asubuhi it's a lot of traffic. Kwa hiyo mimi kama mtu ambao hupendi traffic, kuchelewa, umeona, it's not worth it, umeona. Lakini kama yeah, pia una save pesa. So yeah, turudi kwenye topic. So kitu kingine, mradi ufanikiwe Marekani, kubali kufanya kazi yoyote. Sasa ukiwa mgeni, kama unatafuta kazi, kubali kutafuta kazi yoyote. Sasa watu wengi wanatoka nchi za immigrant, tuseme nchi yoyote, wanakuwa na ile stereotype ya kufikiria labda, ah, kwa sababu nimesoma nchi nilotoka na maendeleo nchi nilotoka, nikifika hapa basi nitapata kazi ambayo naitaka mimi. This is the different beast, man. Hizi nchi ni sasa Marekani ni kitu kingine kabisa. Unaweza kuwa umesoma huko ulipotoka, lakini hapa ukija Marekani ukashindwa kupata ile kazi ambayo umesomea Tanzania. Kwa hiyo kuwa mvumilivu, anza kufanya kazi ambazo zimekuzunguka, ambazo unaweza kuziona ni rahisi kuzipata for yeah, at least kuwa na ile understanding na kuwa familiar na tamaduni ya kufanya kazi Marekani. Umeona, Marekani kufanikiwa is a process, man. Sio kama kitu unafika hapa unafanikiwa, labda unafika leo unafanikiwa kesho. Hata wakwambia mtu anakwambia, "Ah, Marekani kuna mafanikio," lakini si, mafanikio is a journey, is a milestone, wenyewe wanakwambia ni stepping stone. Unaendea taratibu, sio kitu ambacho labda ufika tu hapa nataka nifanye kazi sijui kampuni gani kubwa kubwa. Ah, nataka, kwa sababu nimesomea IT nataka niende kufanya kazi tu Google sijui nini. Ah, unaanza vitu taratibu taratibu, eventually utafika pale. Hadi ndio maana unaweza kufanya kazi very Vitu ambavyo havirelate na vitu ulivyosomea, lakini unapata ile experience ukiwa kazini, kujifunza watu wanafanyaje kazi hapa Marekani, relationships za the work culture inakuwaje Marekani, jinsi ya kuinteract na Wamarekani. Mimi kitu hicho kimenifunza nilipokuwa nafanya kazi fast food kabla sijaingia jeshini. Umeona, kufanya kazi na watu wa Marekani wa kawaida, umeona, naanza kuelewa kumbe wa Marekani communication zao nipo hivi, utani wao upo hivi, unaanza kuelewa taratibu kabla sijaingia jeshini. Ukuja kuingia jeshini ikawa continuation ya pale nilipoishia. Umeona, kuelewa Marekani kizaidi na zaidi. Kwa hiyo anza taratibu, utafika kule utapotaka kufika. Marekani kila mtu ana historia yake, akwambia alianza chini akafika pale. Umeona? Kwa hiyo ili mradi kupata ile mazoea na watu tofauti tofauti. Oh, kitu kingine, ili mradi ufanikiwe Marekani, umeona, lazima ujue jinsi gani ya kuinvest. Hicho ni kitu muhimu sana Marekani. Marekani nimekuja kugundua watu wengi wa Marekani, ukiachana watu ambao wanaanzisha biashara Marekani na wakafanikiwa, labda wana invest Marekani na wakafanikiwa, wanafanya kazi ambazo zinawalipa vizuri Marekani na wanafanikiwa. Watu wengine wengi wa Marekani jinsi wanavyofanikiwa ni kwa ajili ya kuinvest. Watu wengi wanainvest kwenye stock markets, wanainvest kwenye hizi stock market unaweza ukazipata ukiwa mkazi wa Marekani au unaishi Marekani, unaweza ukaona application au website inaitwa Robinhood. Robinhood hiyo ni application au website ambayo ni nzuri sana kuwekeza, na hivyo ndio na kuna taasisi nyingi sana za kuwekeza Marekani, na hii si hata nchi yoyote, lakini Marekani they are really big, they really believe on stock markets, they really believe on bitcoins, they really believe on all these like online investments. Umeona stocks, umeona hivi vitu vyote Marekani wanaamini sana, na kweli kuna watu wanatajirika. Ukisikia watu wanatajirika Marekani, wakina Warren Buffett na nani, watu wengi wanatajirika Marekani, sio tu kwa wakuta mtu kama Warren Buffett, utajiri wake mwingi ameupata ni kwa ajili ya kuinvest. Tanzania kumpata tajiri ambaye ametajirika kwa ajili tu ya kuinvest, labda hizi sijui kwenye nini, ni ya watu wengi wana biashara. Kwa hiyo na ni kitu ambacho sio rahisi kama ukiwa mgeni, ni kitu ambacho unatakiwa usome, ufuatilie jinsi gani stock zinafanya kazi, jinsi gani vitu kama hivyo. Kwa hiyo Marekani, hata mimi mwenyewe bado nipo katika process ya kusoma kabla sijaweka pesa yangu katika investment na vitu kama hivyo, nipo katika process ya kusoma. Lakini Marekani, soma. Ni nchi ambayo ya kujifunza sana, ni nchi ambayo ya kufungua ubongo. So nchi ya kusema utaishi tu kwa sababu unaenda kwa mangi, unanunua unga, unapika ugali, unaamini maisha yanaendelea, unamshukuru Mungu. Marekani wanaamini sana kwenye kujituma, wanaamini sana kwenye nini? Kwenye kufanya vitu vi happens. Umeona? Oh, ni nchi ambayo mimi mwenyewe kuna muda fulani imenijenga kiakili, umeona? Unajua siwezi nikasema bwana kwa sababu Marekani watu wengi hawaamini Mungu, basi unakuta labda tuamini Mungu. Unakuta unaamini Mungu lakini unaamini sana. Unajua Bongo tunasema tunaamini Mungu lakini unaamini la nikimwomba Mungu tu vitu vitakaa sawa. Marekani hawaamini sana kwenye hicho kitu. Marekani wanaamini sana kwenye kufanya kazi, kujituma, kujifunza, kukua kiakili kila siku, kuwa na confidence. Wanaamini kwenye kujiinvest katika themselves. Invest on yourself. Umeona? Wapo watu ambao wanaamini dini na wanaabudu na wanaomba, lakini wengi wao wanaamini kwenye kujituma wao wenyewe, na hicho ni kitu kizuri sana. Sometime nasema hata kama unaamini Mungu, Mungu naye anakupa kadri na unavyojituma. Kama mtu sio kujituma, unaweza kukaa hapo ukapiga goti, unaweza kukaa hapo kasali kila siku, lakini mambo hayabadiliki kwa sababu hujatia jitihada, hujatia kujifunza. Umeona, ni hicho kitu muhimu sana. Kwa hiyo jifunze. Ukija Marekani, kubali kwamba wewe ni mwanafunzi. Yaani ukija Marekani, ukifika tu ukitia mguu wako ndani ya nchi, kubali wewe ni mwanafunzi for the rest of your life. Utajifunza utake usitake. Utajifunza formally na utajifunza informal. Formal and informal. Utajifunza kama utatakiwa kwenda shule. Hiyo ni kitu kimoja cha another point ya kuwa wa kufanikiwa Marekani, lazima uende shule. Lakini pia utajifunza informal. Informal ni kwamba jinsi gani watu wanaishi, jinsi gani ya kuinvest pesa yangu niweke wapi, umeona, 401ks, umeona, nafanyaje kupata tax return, umeona. Hivi vitu vyote hamna mtu atakayekufanyia, labda ukitaka mtu akufanyie umlipe, Hamna kitu cha bure Marekani. So utajifunza jinsi ya kupata tax, kufile tax zako wewe mwenyewe. Utajifunza jinsi gani ya kuinvest Marekani, na watu wengi wanafanikiwa kama kwambia kwenye masuala ya kuinvest, investment za online. Kwa hiyo jifunze jinsi gani ya kuweka pesa zako ili mradi pesa yako ikunini, wanasema make your money work for you. Umeona, sometimes nakosa Kiswahili ambacho hakukielezea, bidi niongeze neno la Kiingereza. Make your money work for you, no you work for your money. Umeona? Kwa hiyo utajikuta, umeona? Sasa naendesha kwa sometimes pia inabidi ni concentrate kidogo na kuendesha. Okay, nimefika kazini hapa, nimestop gari, nimepaki hapa na nimefika sasa hivi ni saa 3:10. Saa 3:30 abidi niingie kazini. So tuendelee, tumalizie topic yetu sasa, tuongee. So ukiona huko nje majani majani, lakini tuna motor pool kama naambia, mara nyingi tunashinda hapo kwenye motor pools. So jifunze jinsi ya kuinvest, jifunze jinsi ya kuinvest pesa yako ikufanyie kazi wewe. Umeona kwa sababu gani Marekani wanaamini sana kwenye retirement? Sisi wabongo tunaamini sana, pengine labda sifike huko retirement, pengine nitakufa na nini. But Marekani wanakwambia yes, we know that at some point you're gonna die, but what if ukiishi at 80s una invest vipi? Ndio maana wana vitu kama life insurance Marekani, wana vitu kama wana kila aina ya insurance, kwa sababu man, these people is they live in a different realm, katika ulimwengu mwingine. Sasa sisi tulikuwa tumetoka Tanzania tukuja kujifunza, but I say, watu wanaishi katika ulimwengu mwingine sana, wanaishi katika kubelieve they will survive for a long time, they will invest, they will like, man, it's hard kama mtu kama mgeni kubadilisha muonekano, fikira zako za maisha kuendana na Wamarekani. Sometimes you have to adapt. You have to adapt in order to survive. Watu wengi wanashangaa, mbona umefika Marekani unaanza kuwa mtu ambao wa tofauti? Lakini kwa sababu gani? Ukija hapa Marekani utaelewa, unalazimika kuadapt ili mradi ufanikiwe Marekani. So yeah, jifunze. Alafu kitu kingine, nenda shule. Kama utafika mahala unahitaji kwenda shule, Marekani they believe in school, man. Katika nchi ambao wanaamini kwenye shule na certificate, nenda shule, nenda shule mradi ufike mbali, unless kama umekuwa satisfied kufanya kazi za warehousing, sijui kazi za kudeliver food hizi, sijui kazi za DoorDash, sijui kazi za Uber Lyft, sijui hizi kazi ambazo za chini chini ambazo unapeleka sijui unatumwa peleka mizigo pale unalipwa dola ngapi kwa lisaa. Kama umesatisfy na hizo kazi, siwezi nikaongea na wewe, sijui nani anaweza kuongea na wewe, lakini nazungumza watu ambao wanataka siku moja wakiona hizi ndiga. Marekani kuwa tajiri ni kitu cha kawaida sana. Ndio maana Marekani ukitembea barabarani kuona watu wanamiliki Tesla, wanamiliki sijui Cybertruck, wanamiliki wabongo. Kuna wabongo nawaona nini kwenye social media wanamiliki Cybertruck. Umeona mtu ana, man, this is normal katika maisha yetu ya bongo. Kitu hicho anamiliki mtu ambaye amepiga sana kazi, wakina Diamond labda, watu ambao vijana ambao wana pesa. Lakini huku Marekani kufika katika ile level ya kuwa na pesa ni kitu cha kawaida. Kumiliki hizi gari za kifahari ni kitu cha kawaida. Ila unachotakiwa kama mgeni, sasa immigrant naongea nao, wenyeji hapa wengi wanakuwa na tekniki zao za kufikia maendeleo, lakini wageni wengi tumekuwa tuna zile akili za kudumaa tulipotoka na man, hizo kazi za kufika pesa, sijui kumiliki dola 300,000 kwenye saving account yangu, dola 500,000 kwenye saving, hizo sidhani kama nitafika. No, you can. America is for anybody and for everybody. Umeona? Mafanikio ya Marekani ya kila mtu. Kama kwambia, kwa confidence, believe who you are, where you like, believe on who you are. Umeona, piga kazi. Pia kama unatakiwa kwenda shule, nenda shule. Usikubali kuridhika na kazi sijui za kufanya kazi sijui McDonald's, sijui KFC, sijui nini. Hizi ni kazi za kuanzia. Kama nakwambia, fanya kazi yoyote, jifunze, lakini at the end of the day, ingia shule, ingia shule, pata degree, pata diploma, ingia kupiga kazi ambayo ukisema yes man, I don't really work for money anymore. Unajua Marekani kuja kugundua kuna watu wanafika mahala wanafanya kazi Marekani na wanatengeneza pesa, inafika mahala wanaridhika kiasi cha kwamba hawafanyi kazi kwa ajili ya pesa, wanafanya kazi kwa ajili ya furaha tu. Wanafanya kazi kwa ajili ya kujikeep wenyewe busy for the week. Umeona? Hawataki ile kukaa nyumbani na kulala, wanafanya tu kazi ile kwa sababu ya kujikeep busy, na wanakuta wanafanya kazi kwa confidence ambayo hata even if they get fired, Hivyo wakifukuzwa kazi and they can survive. Na Marekani hata ukifukuzwa kazi pia unaweza ukafile for unemployment na bado this country, man. That's why I say God bless America. Unafukuzwa kazi na bado utalipwa kwa sababu ya unemployment. Mtu anaweza kukwambia, "Ah, kwa nini kuna hawa homeless na nini?" Hiyo ni topic ya muda mwingine tena. Kuna homeless kwa sababu kila nchi inakuwa na matatizo yake. Umeona? Na matatizo ya Marekani, kuna watu wengi wanataka kuuza madawa hapa Marekani kwa sababu Marekani mtu unaweza kuuza madawa ya kulevya na nini nchi zingine, lakini ukija uza Marekani, hiyo topic sitaki kuiweka YouTube. Kwa hiyo unakuta kuna watu wengi wanakuwa ni drug addicted kwa sababu nchi inakuwa inasambaziwa vitu vingi vya ajabu katika nchi, mradi watu wana pesa kununua. So ile inakuharibia maisha. Hata kama kuna ile serikali itakulipa, lakini serikali pia inakulipa kwa muda fulani. Kizidi huo muda, labda uwe ni disabled person, uwe mtu mlemavu, ndio unaweza ukalipwa for the long time. Lakini kama sio mlemavu, serikali itakulazimisha tu uende kutafuta kazi. Umeona? Na pia sio kiasi hicho. Kwa hiyo at the end of the day, nikirudi kwenye topic yangu, nenda shule kama unataka kwenda shule, piga kazi, umeona, uwe katika safe zone, siwe watu ambao unakuja hapa unaishi paycheck to paycheck. Wamarekani wengi wa hali ya kawaida ambao wamekuwa satisfied na maisha yao, wengi wanaishi paycheck to paycheck. Mtu anaweza akawa analalamika, "Ah, tunaishi paycheck to paycheck, nikipata," kwa sababu wengi hawajitumi sana. Wengi immigrant, tukipata elimu kama hizi tunazipata YouTube, tunajifunza, wengi tunakuwa tunaenda for the higher fruits, umeona, kwa matunda ambayo yapo juu zaidi. So yeah, that's what I was. So guys, nimeenda kazini, nimetoka kwa ajili ya lunch, na kama wanatupaga lisali moja na nusu kwa ajili ya lunch. Nipo hapa nyumbani naandaa msosi. Mimi mara nyingi nikifika hapa lisali moja na nusu naweza kupika, kumaliza, kula na kurudi. Nalitumia vizuri, unajua wanajeshi wanatumia muda vizuri. So point nyingine ambayo nilikuwa nataka niongezee hapo katika topic yetu ni kwamba, okay, let's look at this. Ni kwamba kubrag, lazima ujue kubrag. Marekani bwana, nimekuja kugundua culture ni wana culture ya kujibrag. Ni nini kwa Kiswahili? Kujivuna, kujivuna, kujielezea, kujipamba. Unajua sisi Tanzania, na hiyo culture shock ambayo mimi nimekuja kuikuta nilipofika Marekani, sisi Tanzania tunalelewa na tunakuwa kwamba kujisifia ni kitu kimoja sio kizuri sana. Yaani tunaamini labda mtu hata kama umefanya vizuri sana darasani, labda umefanya vizuri sana kwenye maendeleo yako ya kazini, umefanya vizuri sehemu yoyote, hutakiwi kujisifia. Yaani unatakiwa uwe mtu humble, which is it's okay, it's okay and it's a good thing kuwa humble, kwa sababu kuwa humble ina keep your head to the ground, si ndivyo? Uwe sasa unakuwa kujisikia, sababu kuna thin layer, anakwambia kuna thin line kucross, kuna mstari mwembamba sana unaweza kucross kuwa bragging na kuwa arrogant. Umeona? Sasa naelewa katika perspective sisi wa Afrika tunaona kwamba tunashindwa kutofautisha kwamba kujisifia na kuwa jeuri. Umeona? Kubrag na kuwa arrogant. So lazima ujue jinsi ya kujitofautisha kwamba hapa najisifia kwa sababu nimefanya kitu kizuri na nataka watu wa recognize what I did. You want people to acknowledge na kuelewa kwamba hey, this guy is smart, this guy is ana contribute, ana bring value katika organization yetu, katika kampuni yetu, na kujua hey, hapa sasa na kuwa arrogant. So you have to know, lakini Marekani wengi wanajua hiyo kutofautisha kwamba hey, sometimes you have to give credit to yourself, man. Don't be scared to kusema bwana, because of me this is what the good things happen, like kwa sababu yangu mimi hivi vinatokezea, kwa sababu nimefanya kitu kimoja, kitu 1 2 3 4 5. Lazima ujisifie vitu ambavyo umefanya vizuri katika kampuni. Ikiwezekana andika katika papers au katika orodhesha vitu ambavyo umevifanya ndani ya wiki, ndani ya mwezi umefanya, nimeweza kukamilisha kitu A, B, C na D. Nimeweza kukamilisha Jumatatu nimefanya hivi, Jumaa nimefanya hivi, wiki nzima nimefanya kitu fulani fulani fulani. Elezea kwa mabosi wako, hey bro, I did very good. Jielezee, nimefanya kitu kizuri leo, wiki hii nimefanya hivi na hivi. Uelezee, kwa sababu anakwambia, je, mfano mti ukianguka porini na hamna mtu ambaye alousikia kama mti umeanguka, au hamna mtu ambaye alopita karibu na pori Akauona mti unaanguka, je, huo mti utakuwa umeanguka? Jibu no, mti utakuwa hujaanguka. Hilo ni swala la mafumbo kwamba ukiwa mfano huu mti umeanguka na nobody is around here kuobserve na kuona huu mti umeanguka hapa, je, huo mti utakuwa umeanguka? Utakuwa hujaanguka. Lakini nikiwepo hapa na nikauona mti umeanguka, utakuwa mti umeanguka, kwa sababu mimi nitasema hey, kuna mti umeanguka. Ni vile vile kazini, kama umefanya kitu kizuri na hujajipa sifa mwenyewe na hujawaambia watu na hujajibrag. American they really good on that, man. Nimekuja kushangaa Wamarekani wana brag, man. Wakifanya kitu kizuri wanataka watu wote wajue kwamba wao ndo walofanya kile kitu kizuri, na nimekuja kugundua kwamba inawaletea maendeleo sana kwa vile wanavyobrag, kwa sababu watu wanajua hey, jamaa kumbe anajituma bwana, kuliko inawezekana kawa wewe ndo unajituma, lakini kwa sababu you don't speak about yourself, you don't speak good about yourself, hujawaambia watu, hujawaambia mabosi kwamba hey, mimi ndo nafanya kazi, mabosi watakuignore kwa sababu mabosi they are so busy. Umeona, hawajui nani anafanya kazi vizuri, nani anafanya kazi sana, nani anafanya kazi kidogo, hawajui. Labda wewe very very wale mabosi ambao wanakaa na wewe kila wakati wanakuangalia nani anafanya kazi, they don't have time for that. So wewe unachotakiwa ku brag, man. Whenever you do something, just tell them, hey, I did this, I did this, I did this. Man, bragging in America is a really really good deal, man, kulifanya hivyo. Kwa hiyo ukifika Marekani, jifunze kujifunze unapofanya vitu vizuri, jifunze kujielezea kwa bosi wako. Tunarudi pale pale, lugha ni muhimu, lazima ujue kujielezea. So I'm making my own food, so I have to make sure if everything is okay.
Kitu kingine, point nyingine ya kuongezea hapo katika topic yetu ya leo ni kwamba tengeneza social network. Umeona, tengeneza social network. Hichi kitu duniani kote tunajua kwamba social network is not wanakwambia kuna huu msemo, kabla sijaendelea, wanakwambia kuna huu msemo wanasema it's not about what do you know, it's about who do you know. It's not about what do you know. Like haijalishi kiasi gani unajua vitu, haijalishi kiasi gani you are very smart and skillful, ni watu gani unawajua. Umeona, unataka utengeneze social network ambayo be friend with people for your own like good, umeona, kwa uzuri wako, kwa sababu unapokuwa unapotengeneza mahusiano mazuri na watu wanaokuzunguka kazini, mahusiano mazuri na watu wanaokuzunguka labda jamii. Unajua Tanzania, Marekani ni nchi moja ngumu sana kuwa na social network nzuri, hasa ukiwa na majirani na kitu kama hicho. Lakini kazini, jaribu kuwa na social network nzuri ya kazini, watu ambao hata kama ukiwa haupo kazini, kuna watu watakuzungumzia, kwa sababu regardless utazungumziwa na watu, hiyo no matter what, watu watakuzungumzia. Sasa unataka watu wakuzungumzie kwa vizuri au unataka watu wakuzungumzie kwa vibaya? Because no matter what, watu watakuzungumzia tu. Sasa wewe unatengeneza chaguo lako, ili mradi uishi na watu vizuri kazini, watu hata kama ukiwa haupo around, watu wakuzungumzia, bwana Mshana, Mshana bwana, jamaa mmoja yupo vizuri sana, anapiga kazi bwana na nini. Umeona, that's repetition. You want to build that reputation for yourself Marekani na nchi yoyote utapokuwa, lakini Marekani hicho ni kitu kizuri sana. Jaribu kuwa na mahusiano mazuri ya watu. So conclude, mada ya leo tumezungumzia nini? Tumezungumzia confidence, tumezungumzia kujifunza lugha, tumezungumzia kuinvest katika stocks kama unaweza kujifunza au kuinvest, invest, kwa sababu Marekani they are really big on investment, man. They are really big. Watu wanaokuwa wanafanikiwa sio tu kwa ajili ya biashara wanazozifungua au investment wanazozifanya au kwa sababu labda ameajiriwa analipwa sehemu nyingi, ya mshahara mkubwa. No. Unaweza ukaajiriwa jeshini ukalipwa mshahara mzuri, lakini kama hauna investment nzuri ambazo ukataka kuretire. Kuna watu wana retire Marekani una miaka 35, miaka 40, watu wana retire kwa sababu wanakuwa na good investment, 401k, sijui system zimewawekea system ambayo wao waamue kuinvest na kuweka pesa yao iwazalishie, ikifika miaka waweze kuretire, au uitumie pesa yako kawaida, kwa sababu Afrika tuna tatizo moja. Afrika system yetu sisi tuna shida sana kwenye kuwekeza. Afrika tukipata pesa yetu tunaangalia tu matumizi yetu, watoto wanakulaje, wanavaaje, mimi nakulaje, navaaje. Umeona, pesa yetu mara nyingi sana tumezidi tunaiweka kwenye saving accounts. Umeona, tuna save kwenye kibubu. Hasa Marekani hawategemei tu kusave pesa ili mradi siku moja uwe tajiri. Hawaamini kwenye kusave pesa, wanaamini kwenye kuinvest pesa ili mradi wawe tajiri. Kwa hiyo ndio maana nakwambia doesn't matter how much you keep on your saving account, kama hauja invest ile ni pesa ni useless. Kwa sababu gani? Ile pesa utakuja kuitumia, au ile pesa inategemea na uchumi. Uchumi ukipanda
Good for you. Uchumi ukishuka, maana yake ile dola ambayo ni dola moja itakuwa sawa sawa na labda senti 50 au senti 70 za dollars. Kwa hiyo pesa inapanda na kushuka, lakini ukiinvest the same scenario inaweza ukainvest sehemu ambayo ikawa inakuwa kwa haraka au ikashuka, lakini mara nyingi investment kwa dunia tunayoenda sasa hivi, investment inakuwa inapanda juu sana. Kwa hiyo it's a good thing kuinvest, na sisi wa Afrika tuna shida hiyo, tukifika Marekani tunajisahau kwamba kuinvest, you can be rich just through your investments. Umeona, hiyo ndo Marekani. Kwa hiyo invest, ukiweza kusoma jinsi ya kuinvest, invest katika makampuni. Marekani kuna option tofauti tofauti za kuinvest, kuna makampuni mengi ya kuinvest. So kitu ni homework, homework yako na yangu. Sasa hivi naongea na wewe pia naongea na mimi mwenyewe, kwa sababu mwenyewe natakiwa nijifunze jinsi ya kuinvest Marekani. They are really good on that. So nataka nijifunze jinsi ya kuinvest, nianze kuinvest na mimi pesa yangu, mradi ikifika, kama Mungu anajalia unaishi miaka fulani, uweze kuona matunda yale ya investment yako uliyoweka leo. Nakwambia muda mzuri wa kupanda mti ni miaka 20 iliyopita, lakini muda mzuri mwingine wa kupanda mti is today. So remember to invest kama upo Marekani au kama upo duniani kote ambao kuna opportunity ya kuinvest, invest, invest kwenye haya makampuni. So jinsi ya kufanikiwa Marekani, fanya kazi, tafuta kazi yoyote. Kama umefika mara ya kwanza, tafuta kazi yoyote yoyote ile ya kuanzia, lakini don't start there. Usifanye kama hiyo ndio final destination yako hapo unapopata kazi. Jaribu kutafuta kazi nyingine, jaribu kubadilika, jaribu kutafuta climb, panda. Umeona, mimi nilianza na fast food, leo nipo kwenye uniform and I love this job. Kwa hiyo unaona unapanda unapanda kila siku, kila siku unajifunza vitu. Usiwe mtu ambaye umeridhika kwamba umepata kazi fulani umeridhika nayo, unless hiyo kazi ina benefit nyingi. Kama mimi jeshi nalipenda kwa sababu man, they give me a lot. So kitu kingine tumeongelea nini? Kubrag, brag, brag, brag. Marekani ni nchi ya kubrag. Usiwe na ile idea ya Tanzania au ya Kenya, sio ya Afrika, tunasema I did a lot of things but I don't need to brag, man. Una expect tu mtu atakurecognize kwamba umefanya kitu kizuri. No, this world is different. Na Marekani ni tofauti. Marekani mimi kulikuwa kuna watu wananikera nilipokuwa BCT, nilikuwa naona jamaa mbona kama wanachukua nini credits zote tunapofanya jambo, kwa sababu gani? Alafu mimi nakuta nimefanya kila kitu, nimefanya hivi, nimejituma hivi, alafu hamna mtu ambaye ana recognize. Alafu kuna mtu mwingine boya tu amefanya vitu vichache ambayo anakuambia perception is reality. Jamaa akafanya vitu vichache lakini kaenda kwa drill sergeant au kaenda kwa kiongozi akamwambia bwana nimefanya hivi na hivi na hivi. Kiongozi anamwona, this guy is smart. Alafu wewe anakuignore mtu amefanya vingi kwa sababu you didn't brag. You didn't represent yourself. You didn't talk good about yourself. Umeona, hujajiongelea vizuri, hujajibrag, kwa sababu Marekani ni nchi ya kubrag. Ilikuwa inanikera, lakini nimekuja kujifunza nisikereke, na mimi nijifunze niende na system yao. Na mimi nikifanya kitu kizuri, there was my way of bragging. Kuna njia yangu fulani ya kujibrag ili mradi na mimi nipate recognition. Umeona, it's dog eating dogs world, wanakwambia dunia ya kumla mbwa na mla mbwa. So that's America for you. So lazima ujue jinsi ya kujielevate mwenyewe. Hamna mtu ambaye atakuinua, lazima mwenyewe ujielevate. Marekani ni nchi ambayo lazima mwenyewe ujijue, ujitambue, ujielevate. So yeah, jibrag, brag. Nilikwambia kitu kingine, nenda shule. Kama unahitaji shule, nenda shule. Mimi na njia moja nataka niende shule. Shule ni inaweza kama ukienda community college ni nzuri sana Marekani kwa sababu ni cheaper Marekani, lakini kama unataka uende shule vizuri bila kulipia chochote, this uniform they can do a lot for you. Kwa hiyo ndio maana mimi nimeamua njia moja, ikitaka kwenda shule niwe ndani ya uniform, kwa hiyo sitakuwa na stress ya kulipia sijui vitabu, kulipia bills at the same time, kulipia shule fees, kulipia vitu kibao. Unajua mwanafunzi, ukishakuwa mwanafunzi there is a lot of comes in time financially nakuja na mwanafunzi. Mwanafunzi nchi yoyote, hata Tanzania, ukiwa ushakuwa mwanafunzi, maana yake kuna vitu vingi vinakuzunguka ambao vinahitaji pesa. Unatakiwa ulipie vitabu, ulipie masomo, ulipie labda tutor, ulipie sijui nini. Sasa in America is even double or triple or four, like four times. Kwa hiyo lazima ujiandae. Kwa hiyo mimi nimeamua kwenda shule nipitie njia hii. So wewe unaangalia njia yako jinsi gani ya kwenda shule, lakini tafuta elimu, jiongeze kielimu. Marekani ni nchi ambayo ya kujifunza, ya kujifunza, ya kusoma, ya kusoma. Nilikwambia formal and informal. Informal ni kwamba ujue jinsi gani ya kuinteract na watu na vitu kama hivyo, lakini formal, nenda shule. Nenda shule, jifunze. So I think for today that's all. Na naandaa chakula changu nile nirudi zangu kazini. But today video, I hope you learn a lot. You was with me, Mshana the Blacksmith. Please subscribe kama ni mgeni. Kama ni mgeni pia, kama umependa hii maudhui, Like, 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 like. We keep growing, man. We keep growing. So nataka nimalize hii video kwa namna hii. Je, nimetumia muda gani kufanya mambo yangu yote, kula na hivi nimechelewa kuja kula lunch yangu. Tunapewa saa 1:30. Nimemaliza kila kitu, sasa hivi ni saa 6:22. Bado na kama more than nusu saa. Yaani kwa sababu tunatakiwa turudi saa 7 kamili. Lakini sasa hivi ni saa 6:22. Kwa hiyo na more than nusu saa na nishamaliza kula na nimepika na kila kitu. That's a good thing about being in the military. Unajikuta wanakupa muda wa kufanya mambo yako, sawa, na kutumia na nini. Kazi ni kazi, lakini at the end of the day kuna benefit nyingi tofauti na mtu ambaye anafanya kazi za kawaida za Marekani. It's very exhausting. Umeona, muda wenyewe wa kula unapewa dakika 30 na vitu kama hivyo. Lakini yeah, nitaka nimalize video yangu kwa namna hii. Oh man, sorry, excuse me. So guys, na Red Bull hapa kwa ajili ya kuni keep niwe by the way, so hii haipo katika biashara, sifanyi biashara Red Bull sijui nini. Wanasema ni commercial, so commercial. So na Red Bull ya kunifanya niwe energy, kuni keep alive, energetic, sijui energetic wanaita, siwe mtu wa kujihisi nimechoka choka. So by the way, yeah, see you next time. Bye bye.